Usimpende mtu kipindi ana trend, labda sasa hivi H Baba ana trend sana sio kwa mitandao, ngoja nimtumie. Situmiki hivyo mimi. Na kama wao wanabisha, niwaulize, hata nilipokuwepo pale, sasa hivi sipo, nini kinaendelea?
Wapi ambapo ulikuwepo sasa hivi haupo Mwanza?
Nilipokuwepo kwa msanii wao, alafu nikaondoka, wakanitukana, hawakujua vile vinatoka, H Baba yuko katikati.
Unamaanisha pale Konde Gang kwa Harmonize,
Mimi sijui. Yaani wao wanatakiwa wajue kwamba hivi H Baba baada ya kuondoka nini kinatoka. Ndio mjue kuna watu wako nyuma wanajua.
kwamba Konde Gang hakuna kinachotoka sasa hivi.
Mimi kule sijui. Mimi ninachozungumza ni kwamba nilipokuwa, chunguzeni mziki uliokuwa unatoka kati ya H Baba yupo, alafu chunguzeni mziki wa sasa hivi. Ni sawa? Chunguzeni, tusiongee kama tunaongea.
Ukimaanisha ndio ulikuwa ukiandika ngoma zilizokuwa zinatoka Konde, ama ulikuwa ukishiriki?
Mimi nimekwambia hivi, ndio maana nikakwambia hivi, msitake tufufue makaburi tuzungumze. Hapana. Watu tunaishi kwa kuheshimiana, tunafanya kitu kwa sababu ya heshima ili jambo liende. Nyingi, yani hit song unazozijua wewe za kusumbua sikioni wewe. H Baba yupo. Sasa leo mtoto mdogo akija anachukulia kama yeye anaandika sana. Yani anachola, kuna watu hawezi kuchola. Unachola nini? Yani wewe tukae mimi na wewe, shika kalamu na kata. Yani ipigwe biti tukae mimi na wewe hapa. Kama wewe hujaandika melody za Wizi, chunguza ngoma zangu leo nakuapia wallahi wa bilahi, kaangalie ngoma zangu zote ambazo mimi zote nimewahi kuimba, alafu nitafutie copy. Unaweza kuwa ni msanii mwisho Kariakoo. I swear to God, unafahamika Kariakoo na wale mawinga wanakupa kichwa baadhi yao, lakini kumbe hujulikani brother. Kumbe bado kuna kazi unatakiwa kuifanya. Sipendi kuona kwenye anguko lake, napenda kumuona kwenye mafanikio yake.
Kwa nini unamuonea huruma kwa sasa hivi?
Kwa sababu naona watu wengi wameondoka, hata ambao sikutarajia kuondoka, watu wameondoka. Mimi watu wasichokijua ndio niwaambie leo. Najua wengi hawajui, na nikisema wengi watastuka sana. Ukizungumzia wasanii waliosomea muziki Tanzania, hatuzidi watatu.
Ukizungumzia wasanii waliosomea muziki Tanzania ambao ni wewe,
Tanzania hatuzidi watatu. Na wengine wapo. Kukaa darasani kwa sababu ya muziki, sio shule yako ya kusomea, sijui unataka kufanya kazi, sijui duka la madawa, sijui kufanya kazi wapi, sijui kufanya kazi duka la Pemba. Kusomea muziki
okay,
unatakiwa ukae na H Baba akuelekeze moja.
kujifunza noti za muziki, ala za muziki.
Yaani unachokijua kuhusu muziki, kaa na mimi. Mwizi anaiba muziki wapi? Kaa na mimi ndo nitakwambia. Ndio maana huwa naiongelea dunia, naambia Burna Boy hakustahili kuchukua tuzo ya Grammy. Hawakunielewa. Kwa sababu wimbo uliomfanya achukue Grammy ni wimbo ambao ni copy. Na wa Nigeria wote wanafanya copy. Wote, narudia, wote wanafanya copy, wote. Ndio maana umeona mtu mpaka anachukua sound ambayo ni ya duniani kabisa. Mama kalete langana buna kiteo ah. Mama kalete langana buna kiteo ah. Nyangele nyangele ah, nyangele nyangele ah. Angele Angelina. Angele Angelina ah. Hamjaelewa nini?
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Ile desturi fulani hivi yani imetengenezwa na vijana wetu wa sasa hivi, baadhi yao wetu, kwamba wasanii wa zamani wamechoka. Wasanii wa zamani wamechoka. Ushakaa na Mbwene saa wewe? Ewa.
AY,
Ushakaa naye? Kuna vitu lazima mjifunze. Yani sio kulopoka tu, kuna vitu lazima mjifunze. Usimuone mtu ukahisi unavyohisi wewe. Ndio wengi ndio hicho. Hata hapa naongea kuna mtu H Baba labda wivu, wivu wa nini? Mimi ni mzee wa fact, ukinikosea naongea. Kwa sababu sina mtetezi wangu, mimi sina chawa. Ndio maana Harmonize alijikwaa, nilimwambia. Mkanitukana nikamwambia sawa. Nitajie leo msanii gani kabaki kwake? Sitwende kwa fact, nani kabaki? Kwa sababu
Umefurahia ili usemi wako utimie?
si nilizungumza, mimi sifurahi kwa sababu mimi sasa hivi namuonea huruma. Sipendi kuona anguko lake, napenda kumuona kwenye mafanikio.
Kwani yupo kwenye anguko?
Sipendi kuona kwenye anguko lake, napenda kumuona kwenye mafanikio yake.
Kwa nini unamuonea huruma kwa sasa hivi?
Kwa sababu naona watu wengi wameondoka, hata ambao sikutarajia kuondoka, watu wameondoka.
Kama nani ambaye hukutarajia ataondoka?
Jembe. Umenielewa manake? Kwa ndio maana nimekuambia kuna sababu. Umeniona mimi navaa begi la shule, yani natoka shule naenda kuangalia East Coast team wamekuja, namfuata AY, naomba ushauri tu.
Aniambie ni wapi ushawahi kuona mimi nimemdisrespect AY. Twende tu hapo. Hiyo ndio heshima. Kaa na AY, muulize H Baba. Mimi hata mtu akigombanaga na mimi, wakimfikishia Ambwene anaambia hapana, wewe ndio umemchokoza H Baba. Ukiona mtu kagombana na mimi ujue yeye ndio kalitafuta. Hivi mfano leo tuzime mitandao yote. Tuzime kila kitu sasa hivi. Turudi tulipokuwa. Afu imba ngoma yako. Nani atakusikiliza? Sisi tumetoka kipindi hakuna hivi vitu.
Sawa sawa.
Twende kwenye fact ambayo ipo. Hii digital inawafanya watu wanakuwa wazembe wa kufanya kazi nzuri. Ushaelewa? Sisi tumefanya kazi kutoka shida. Tumefanya kazi sisi, ngoma yako tukipigwa redioni unashangilia. Leo mtu anaomba watu wa comedian wamposti TikTok nini, ndiye ameenda hivyo mjini. Mambo yalikuwa hayapo. Sasa leo kama ni msanii mkubwa tuzime vyote, alafu tuanze moja mimi na wewe. Tuone nani atakusikiliza wewe. Unavyovimba vyote hivyo, hizo ni nyimbo za TikTok, za Instagram, za wapi, ni za kule tu, za muda mfupi. Kuna kijiji akikutambui wewe. Wewe unaelewa hilo? Juzi mimi nimeenda sehemu, nitakuonyesha hapa baada ya interview. Wanamjua H Baba tu.
Niambie bwana.
Na nitakuonyesha. Na watu wanaimba mpenzi bubu tu, wanakwambia eti bwana wewe. Naambia kuna wasanii wamekuja, hakuna, sisi tunakujua wewe. Unajua wewe?
Hakuna msanii yote ambaye anafahamika zaidi yako.
Hawamjui.
Ni wapi hiyo?
Wa kizazi changu mimi kurudi nyuma. Hawa sasa hivi hamna kitu.
Huu ni sehemu gani ambayo ulienda?
Si ndio takuonyesha vitu vimo humu vyote.
Sawa.
Fact kwa
Kwa evidence.
tuendelee. Kwa hiyo unaweza kuwa ni msanii mwisho Kariakoo.
Sawa bwana.
I swear to God, unafahamika Kariakoo na wale mawinga wanakupa kichwa baadhi yao, lakini kumbe hujulikani brother. Kumbe bado kuna kazi unatakiwa kuifanya. Na kuibia siri moja, kama kuna msanii anahisi ni mkubwa, tuongee hapa fact. Mtoe Diamond, mtoe Alikiba, mtoe Rayvanny, mtoe Konde. Wewe si mkubwa? Unajihisi wewe mkubwa, si ndio? Kaandae show Morogoro peke yako. Usiweke msindikizaji, kaandae show peke yako wewe.
Umesema tumtoe Rayvanny?
Toa hao wengine, toa Rayvanny, toa Diamond, toa Alikiba.
Toa Marioo.
Hapana. Bado hajafika kule. Hajafika kule. Usilete dharau hapa mjini, hujavuka bado.
Nini?
Huo ni mfano tu kwamba wadogo zetu wajifunze kwamba hivi, endelea kuzidi kujitangaza. Hizi Instagram, TikTok zisikudanganye. Ukahisi kuna sehemu ushavuka. Hujavuka bado. Yes, na ndio maana hata hapa naongea kuna mtu atabishana na mimi kwa age yake. Muulize mama yako. Unamjua H Baba? Hapa atakwambia H Baba ni nani? Muulize baba yako. Unamjua H Baba? Atakwambia H Baba ni nani? Sababu hao ndio mashabiki zangu mimi. Wewe sio shabiki yangu mimi. Umenisoma hiyo? Na kama unabisha TV kiwashwe, H Baba akiwa anacheza pale mbele, wewe zima ile TV. Utapigwa uje kupigwa hivyo na mzazi wako hata siku moja. Natoa poteza, naimba pote, nimekuja kuwa nawaambia watu wanaonishambulia mimi. Mimi nimeanza muda napambana na watu ambao wana deal na mimi. Najua ni wengi na wajaisha. Wanaopambana na mimi ni wengi. Na ndio maana kwamba mamluki bado wapo. Sasa leo unaenda kumshambulia Mbosso kwa lipi? Power ndio imetoka. Sawa, walikuwa studio, Diamond ameshare mawazo yake pale, ametoa idea melody nzuri. Mbosso asiimbe. Na wapo kama timu. Mbona tuliona kuna clip moja Diamond yuko na Rayvanny. Rayvanny akatoa wazo la verse ile sasa ngoma ambayo kafanya Diamond na Rayvanny. Sishaelewa? Mbona haikuwa na kelele? Mbona ilikuwa kawaida? Kwa nini Mbosso baada ya EP yake kutoka, wewe Baba Levo ndio uanze mambo kumshambulia Mbosso? Na kuelezea wewe, EP yangu ni kali.
Tutegemee Diamond atasupport, ataposti.
Diamond hana shida na mimi kwa sababu mimi niko pale.
Okay.
Na ndio nimekuambia wao wametoka, mimi naingia.
Wewe uko pale. Wewe uko pale.
Wao wametoka, mimi naingia. Mwishoni wa mwezi huu Goma Jipya linatoka pamoja na video moja kwa moja, mziki featuring mwanamuziki.
Featuring nani? Diamond.
Mziki featuring mwanamuziki, cast stand by na promo wanafanya watoto wangu. Kama umeingia kwa page yangu umeona. Watoto wameiba nguo zangu ndio wanafanya promotion ya kazi za baba yao sasa hivi.
Umeamua kutumia familia yako.
Hao ndio wa kuzika na kuzikana kwa sababu wanajua baba ni yule. Kuna mtu aona mimi chenga, kana mtoto wangu, afu mbebe baba yako chenga, shughuli utaiona.
Kuna mtu anakuona?
Mimi chenga, kana mtoto wangu muulize, wewe mbe tu baba chenga, shughuli utaiona. Utapigwa.
Bwana Tanzanite bwana amekuwa.
Afrika umemwona sasa.
Ni noma sana.
Clip inayofuata ni ya Afrika. Kuna Afrika na Tanzanite.
Okay.
Leo watu wako proud kuzungumzia kuandika maduka yao mavitu Tanzanite Tanzanite, lakini wakati tuna brand jina Tanzanite walikuwa wa kwanza kunitukana mimi. Wakumbuka kipindi nampost mtoto wangu nasema anaitwa Tanzanite. Baada tu ya madini kutoka, mimi ndo nilipromote jina ya Tanzanite.
Na hivi unaingia WCB, tutegemee mtoto anayefuata Diamond.
Mimi siingii WCB, nipo WCB.
Kumbe upo.
Siingii, mimi nipo, ndio maana nipo na vikao.
Kwani umeshasainiwa?
Mimi ni senior WCB. Mimi nipo WCB.
Okay.
Alipo Diamond mimi nipo. Big alipo mimi nipo.
Okay.
Hii ndio maana yeye ndio mtu wa kwanza kusema hivi. Ngoja nikuulize. Korabo ya mwisho kafanya na msanii gani?
Collab ya mwisho wa Diamond. Ndio wewe sasa tuambie.
Alifanya na msanii gani wa kibongo hapo?
Kwa ni Barnaba, yes, Barnaba featuring Diamond.
Sasa hii ni familia. Sasa kaa tayari kusikiliza mziki featuring mwanamuziki.
Okay. Kwa Barnaba humo ndani atakuwepo pia.
Yani Barnaba yeye bado nitafanya naye tu. Lakini kumbuka kuna mziki featuring mwanamuziki. Ndio maana watoto wangu sasa hivi na kesi nao. Wameniambia usipotoa wimbo tunagombana. Ndio kesi ya watoto. Na ndio maana umeona hata wameenda kuvaa nguo zangu nilizoshutia video wamevaa, wanamsupport baba. Ushawahi kuona mwanamuziki anasapotiwa na watoto wake? Yaani watoto, achana na wimbo si umetoka wacheze watoto. Watoto kuanza kufanya promo ya kazi mpya ya baba yao. Ushawahi kuona? Worldwide hajawahi kutokea, Tanzania ndio imetokea kwa H Baba. Na vitu vingi watu wanajifunza kupitia H Baba. Kuna watu walikuwa waposti mimba. Unalijua hilo? Unalijua? Kuna watu walikuwa waposti watoto wao. Lakini mimi Tanzania ilitokea akiwa tumboni niliposti. Anazaliwa nikaposti. Nilitukana sana. Lakini leo watu wako proud sasa hivi kutangaza na ujauzito hivi na hivi, anajifungua anasema mtoto wangu huyu. Kwa sababu ya nini? Sisi tulisubutu. Mbona hawatoi credit kwetu sisi? Kwa hilo nilikuwa nakwambia support kubwa unaweza kuipata kupitia familia yako. Ndio maana watoto wangu wameamua, wameungana na baba kumsupport baba. Kwa mimi nawashukuru watoto wangu Tanzania pamoja na Afrika, ninawashukuru sana kwa sababu support yao ni kubwa sana, ila siwaangushi. Ngoma inayotoka mwishoni wa mwezi huu utakuwa kwanza kunipigia simu, utaniambia ulikuwa wapi, ulikuwa wapi?
Inshallah. Kuachia mishono kama hiyo.
Na goma ni hatari humo ndani. Kuna msanii mmoja anaimba sana, lakini humo ndani amekutana na mwimbaji. Yes, anaimba sana.
Anaweza kama Mario.
Yaani humo ndo sijajua. Ngoma na Mario ikitokea inshallah huko mbele kama akijirekebisha, kwa sababu vitu havilazimishwi, vitu vinaenda kwa wale wanamuziki waliokuzidi wewe, wanaweza kufanya kazi na mtu ambaye anajua muziki. Mimi watu wasichokijua ndio niwaambie leo, najua wengi hawajui, na nikisema wengi watastuka sana. Ukizungumzia wasanii waliosomea muziki Tanzania, hatuzidi watatu.
Ukizungumzia wasanii waliosomea muziki Tanzania ambao ni wewe.
Tanzania hatuzidi watatu, na wengine wapo. Kukaa darasani kwa sababu ya muziki, sio shule yako ya kusomea, sijui unataka kufanya kazi sijui duka la madawa, sijui kufanya kazi wapi, sijui kufanya kazi duka la Pemba. Kusomea muziki
Okay.
unatakiwa ukae na H Baba akuelekeze moja.
Kujifunza noti za muziki, ala za muziki.
Yaani unachokijua kuhusu muziki, kaa na mimi.
Okay.
Mwizi anaiba muziki wapi? Kaa na mimi ndo nitakwambia. Ndio maana huwa naiongelea dunia, naambia Burna Boy hakustahili kuchukua tuzo ya Grammy. Hawakunielewa. Kwa sababu wimbo uliomfanya achukue Grammy ni wimbo ambao ni copy. Na wa Nigeria wote wanafanya copy. Wote, narudia, wote wanafanya copy, wote. Ndio maana umeona mtu mpaka anachukua sound ambayo ni ya duniani kabisa. Mama kalete langana buna kiteo ah. Mama kalete langana buna kiteo ah. Nyangele nyangelewa ah. Nyangele nyangelewa ah. Angele Angelina.
Na, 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 na.
Angele Angelina ah. Hamjaelewa nini? Kaeni na sisi. Ayra Starr kachukua wimbo wa Ray C. Nyinyi mnalijua. Mmekaa mfuatilie muziki. Kasikilize ngoma ya Ayra Starr iliyomtoa ni ngoma ya Ray C mpaka inavyoanza. Ndio maana mimi kimuona hata Diamond amechukua kitu cha msanii mwenzio wa Tanzania, mimi nafurahia. Hata ile ya Kingwendu ile nilifurahi, hajatulia tulia safi. Kwa sababu gani? Anawakumbusha watu, anawaambia kuna mtu Tanzania anaitwa Kingwendu. Ushaelewa? Alipiga ngoma ya Saida Karoli. Ushaelewa? Maana yake kwamba anawakumbusha watu. Sasa usiibe kwa kujificha. Nimesikiza ngoma mpya ya Mario inaanza mwanzo, amechukua Magic System inavyoanza king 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 king. Ushaelewa? Wameweka pale ngoma yake mpya iliyotoka majuzi.
Ni ngoma ipi sasa hiyo? Okay. Okay, kwa ni copy.
Imeanza kwa mdundo wa zamani.
Ah, okay.
Ni jambo zuri kwa sababu hata wao wanachukua.
Intro ile. Okay. Okay.
Kwa ni kitu kizuri.
Kitu kizuri, yes of course.
Yes, kwa wasiwa na kama mashabiki kutuzungumzia sisi vibaya kwamba wabongo wanakopi, hatukopi.
Kuna dhambi.
Kwa hiyo tukirudi kwenye pointi ni kwamba hivi, narudi kumwambia Baba Levo, sitaki kuvuka hapo. Natoa onyo. Ulipigwa na Harmonize kidogo tu hazikukuingia. Sasa sisi, mimi na baadhi ya watakao kuwa na uchungu tutakugonga kweli kweli, kwa sababu tulishakuchoka sasa. Ifike mahali pa heshima. Bosi wako mwenyewe kashakukataa, kashakwambia hebu acha. Wewe umeng'ang'ana tu Mbosso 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 kafanya nini? Kijana tukajitafuta. Mwangalieni maisha yake anapopambana. Mwangalieni kijana katoka kwa nidhamu, hajawashushia heshima. Yuko na Diamond vizuri, na Diamond kishasema huyu ni kijana wangu. Nini? Wewe unang'ang'ania nini kila siku tunaandika andika ombea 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 ombea? Wa nini? Mbosso kashakwambia, ulisema asilimia 50, asilimia za 50 ni zipi? Kama kuuliza tu asilimia za 50 ni zipi? Kwa kila mtu ajitokeze aseme mimi sasa niliandikaga hapa, mimi niliandikaga hapa.
Ya Fande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.